أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Watoto wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka kuwasimulia simulizi nzuri sana ambayo inahusiana na safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hija yake ya mwisho. Mimi ni ngamia ambaye Mtume mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akinipanda. Kila Mtume alipokuwa akisafiri, siku zote alikuwa akinipanda mimi. Nilikuwa ni mwenye bahati sana na nilifurahi sana pale Mtume sallallahu alaihi wasallama aliponipanda katika safari zake, na nilikuwa nikiwaambia rafiki zangu kwa kujifaharisha kwamba enyi rafiki zangu, hebu niangalieni hadhi yangu, mimi ni kipando cha kiumbe bora kuliko kiumbe yoyote. Na kwa hakika wao walikuwa wakiniasa na kuniambia, basi kuwa makini na uwe mwangalifu ili mtume wetu asije akapata madhara. Mnajua watoto wapendwa, niwaambieni kitu. Nilisafiri sana na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akiwa mgongoni kwangu, lakini safari yake ya hija ya mwisho ndiyo ninayoikumbuka zaidi kuliko safari zingine zote. Nilimchukua Mtume kutoka Madina kwenda Maka, na katika mwaka huo hija ilikuwa na mandhari tofauti kabisa na ilikuwa na mandhari ya kipekee, kwani kulikuwa kuna idadi kubwa sana ya watu ambao kamwe sijawahi kuona hapo kabla. Kulikuwa na safu za mahujaji kila mahali. Kila nilipopita karibu na mahujaji, wao walikuwa wakininyoshea kidole huku akisema, ah, hebu mwangalieni yule ngamia wa Mtume. Mahujaji wote walikuwa na furaha kubwa sana. Kwa nini? Ni kwa kuwa walikuwa wameandamana na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam katika safari hii. Na niliwasikia mahujaji wakiambizana kwamba mwaka huu kuna umati mkubwa sana wa watu, bila shaka watu hawa ni zaidi ya watu 100,000. Mtume pia katika hija hiyo ya mwisho alikuwa ametoa hutuba huko katika viwanja vya Arafa, na hutuba hii alikuwa ameitoa akiwa amesimama juu ya mgongo wangu. Baada ya hija kumalizika, mahujaji walikuwa wanarudi makwao. Hata mimi nilikuwa narudi Madina nikiwa nimembeba Mtume mtakatifu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wengi walikuwa wameshaondoka kabla yetu, walikuwa wameshakwenda mbele na walikuwa mbele kwenye safari, huku baadhi ya misafara mingine ikiwa inakwenda taratibu polepole wakiwa nyuma yetu. Lakini ghafla tulipokuwa tunapita karibu na eneo fulani la ardhi ambalo linajulikana kama Ghadir Khum, Malaika Jibril alishuka kutoka mbinguni na kumwambia Mtume mtukufu sallallahu alaihi wa sallam jambo fulani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada ya kitendo hicho alinisimamisha, na kwa hakika nilishangazwa sana kwa kuwa mahala hapa palikuwa ni eneo la jangwa na kulikuwa na hali ya hewa ya joto kali mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaagiza watu wale wote waliokuwa wameshasonga mbele katika safari warudi ili wakutane mahala hapa, na pia wale ambao walikuwa wako nyuma wafanye haraka ili waweze kufika mahala hapa. Naam, kundi la watu pale likatoka kwa haraka wakipanda farasi ili kuwaita wale watu waliokuwa wameshakwenda mbele katika safari na wale ambao walikuwa wako nyuma ili wafanye haraka waweze kufika mahala pale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa sallama akasema kuwaambia watu kwamba enyi watu, vuteni subira ili tuwasubiri wale wote ambao wamekwenda mbele na wale ambao bado wako nyuma yetu ili wafike mahala hapa. Taratibu mahala pale pakajazwa watu na mahujaji ambao walienea kila sehemu.
Walikuwa wanamtizama Mtume mtakatifu sallallahu alaihi wasallam wakiwa katika hali ya mshangao. Mara tu baada ya watu wote kukusanyika, Mtume akawaagiza mahujaji watoe vitandiko vya ngamia wao, ili vitandiko hivi vitumike kama ngazi ili Mtume apande juu yake na kuhutubia umati huo wa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu na kuanza hutuba yake akitaja sifa za Allah na kutaja fadhila za utume wake. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akaendelea akiwaambia watu, je, enyi watu, mimi sina haki zaidi juu ya waumini kuliko wao wenyewe? Wale watu kwa sauti kubwa na ya pamoja wakajibu, ndiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika wewe ni bwana wetu, wewe ni mlinzi wetu, wewe ndiyo kiongozi wetu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akauinua juu mkono wa Imam Ali bin Abi Talib alaihi salamu na kusema, kuwaambia watu wale kwamba man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, yoyote ambaye mimi ni bwana wake, mimi ni mlinzi wake, mimi ni kiongozi wake, basi huyu hapa Ali pia ni bwana wake, ni kiongozi wake na imamu wake. Naam, baada ya tangazo hili Mtume na Imamu Ali wakashuka kutoka kwenye mimbari ile ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa vitandiko vya ngamia, na mahujaji wote wakaanza kumiminika safu kwa safu kwa ajili ya kutoa pongezi zao kwa Imam Ali alayhi salam, lakini pia kutoa kiapo chao cha utiifu kwake. Naam, baada ya hapa Malaika Jibril akashuka tena akiwa na aya hii ya Qur'ani tukufu ambayo inasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo hii nimeikamilisha, nimewakamilishia dini yenu na nimetimiza neema zangu juu yenu na nimeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini. Naam, hii ni siku ambayo inajulikana kama ni siku ya Ghadiri na husherehekewa kila mwaka tarehe 18 ya mfungo tatu au Dhulhijja, na ni idi kubwa, ni Idul Ghadiri. Basi enyi watoto, na sisi kwa pamoja tusherekee siku hii kubwa, siku hii ya wilaya, na sisi tukiwa kama ni watoto wa siku ya wilaya. Enyi watoto wapendwa, huo ndio mwisho wa simulizi yangu hii inayohusiana na siku kubwa ya Ghadiri. Walhamdulillahi rabbil alamina wa ahsantum jazakumullahu khaira. Eidukum mubaraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ali, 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 Ya Ali,